Licha ya waziri wa elimu Amina Mohamed na wadau wa elimu kufanya mkutano mchana kutwa hii leo kujaribu kupata suluhu kuhusu visa hivyo vya moto shuleni, shule zaidi zimefungwa hii leo huku wanafunzi wakiagizwa kwenda nyumbani.
Mkono mmoja umeshikilia staftahi huku mwingine ukitafuta chochote kilichosalia baada ya moto kuteketeza bweni lao. Ndiyo masaibu ya baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya Chewoyet, kaunti ya West Pokot. Kisa kilichotokea usiku wa kuamkia leo na ambacho sasa kimewalazimu wanafunzi kuruhusiwa kwenda nyumbani hadi pale shule itakapowajulisha warejee shuleni.
We felt it was not in order for other students to remain sleeping in their dorms while the Longonot students were not having anywhere to sleep.
Hali sawia katika shule za upili za Oriwo na Kandiege katika kaunti ya Homa Bay ikishuhudiwa, huku usimamizi wa shule hizi ukiwaruhusu wanafunzi kwenda nyumbani. Haya yanajiri huku polisi eneo la Seme, kaunti ya Kisumu, wakimzuilia mwanafunzi wa shule ya Ngere aliyepatikana na lita 2 za petroli ambayo inadaiwa ingetumika katika kuteketeza bweni la shule hiyo.
We arrested the student and is within police custody, and tomorrow he will appear before court.
Kwingineko katika kaunti ya Kisii, wanafunzi wa shule ya upili ya Nyakeo waliteketeza nyumba mbili za familia moja baada ya kudai kuwa walikuwa wametumia mazingaombwe kusababisha kifo cha mwanafunzi mwenzao. Wanafunzi hao waliojawa na ghadhabu walivamia boma la mzee James Omwega na kuteketeza nyumba hizo kabla ya polisi kuwasili. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii amesema kuwa baadhi ya wanafunzi waliohusika wamekamatwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.